Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakaribisha kwenye robo ya pili mwaka 2024, Le Grand Conflit.
Pambano Kuu.
Karibuni kwenye somo la mwisho 13, Le triomphe de l'amour de Dieu.
Ushindi wa upendo wa Mungu.
Verset à mémoriser, Apocalypse 21, 3, 4. Et j'entendis du trône une forte voix qui disait, Voici le tabernacle de Dieu avec les hommes. Il habitera avec eux et ils seront son peuple. Et Dieu lui-même sera avec eux. Il essuiera toute larme de leurs yeux et la mort ne sera plus. Et il n'y aura plus ni deuil, ni cri, ni douleur, car les premières choses ont disparu.
Ufunuo 21 shairi la 3 na la 4. Nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, tazama maskani ya Mungu iko pamoja na wanadamu, naye atakaa pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na atakuwa Mungu wao. Naye Mungu atafuta kila chozi katika macho yao. Hakutakuwa na kifo wala huzuni wala kilio, hakutakuwa na maumivu tena, kwa maana mambo ya zamani yamepita.
Swali, comment, changamoto yote usikose kutuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp ama hapa kwenye comment. Usikose kusubscribe, kulike na kushare. Hujambo mpendwa mahali ulipo, tunayofurahi kuwa pamoja nawe na tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo kwenye somo la leo la siku ya Lendi, somo nzuri hakika linalozungumzia tumaini katika kurudi kwa Yesu kulikobarikiwa. Tumaini katika kurudi kwa Yesu kulikobarikiwa, ama l'espoir au retour imminent de Christ. Siku moja wana wa Mungu, wanafunzi wako karibu na Yesu na Yesu yuko karibu kurudi mbinguni, na kwa sababu alikuwa amewafurahisha kwa muda mrefu, sasa ilibidi arudi mbinguni. Na wao walipoona kwamba Yesu aliyewashughulikia karibuni anarudi, na wakafadhaika ndani ya mioyo yao. Kuna mara nasi pia tunafadhaika kwa sababu ya shida tunazopitia, na tunafadhaika ndani ya mioyo yetu, tunajiuliza kwa nini sisi Wakristo haya tupitie, kwa nini tupitie changamoto kama na hizi? Lakini kuna tumaini. Kabla tuingie kwa undani wa somo, tumkaribishe Roho Mtakatifu.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo.
Yohana, Injili ya Yesu Kristo jinsi ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana 14:1-3 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Yesu akaambia wa mitume, anasema nimeona kwa sababu mnataka kuenda mnafadhaika. Msifadhaike mioyoni mwenu kwa sababu kuna siku nitarudi kuwachukua. Kurudi kwa Yesu mara ya pili ni tumaini lililobarikiwa na kanisa la Yesu Kristo la Kikristo la wanaoishi kulingana na mapenzi yake. Tito sura yake ni ya pili mstari wa 11 14 inasema kwamba kurudi kwa Yesu ndilo tumaini lenye baraka ambalo linafanya mioyo yetu isifadhaike. Tunajua kwamba yeye mara atakapokuja ataweka nanga kwa mabaya yote na tutaanza kuishi maisha mazuri yenye furaha. Hapana tena kurudishwa kwa ajili ya karo za shule, hapana kukosewa pesa za dawa, hapana kusalitiwa. Itakuwa ni mazuri tu ndio yatatufikia. Lakini pendwa, baada ya kipindi hiki cha mateso ya Yakobo, wakati Yesu anakuja, kutakuwa kundi mbili, kutakuwa watakaofurahia ujio wake na kutakuwa watakaokataa. Watakaokataa, watakaofurahia ujio wake na wengine watahuzunika sana kwa ujio wake. Ufunuo 6:16 inazungumzia wale watakaoogopa kwa ujio wake. Inasema kwenye Ufunuo sura 6 mstari wa 15 hadi 17, nitasoma mstari wa 16, inasema akaiambia mlima na miamba, tuangukieni, tusitirini uso wake yeye aketie katika kiti cha enzi na ghadhabu ya mwana kondoo. Waovu kwa sababu watakuwa wameikataa sheria ya Mungu, watakuwa wamepokea alama ya mnyama, watakuwa wameamua kuvunja sheria ya Mungu na kufuata yaliyo mapenzi yao. Watakapomwona Yesu watasema no, miamba ituangukie. Watasema milima itufiche tusione utukufu wa huyu mtu, kwa sababu dhambi ni kitu kibaya. Dhambi ama uasi kwa Mungu unaletea uoga, inaletea hofu, inaletea manunguniko, inaletea hukumu na inaletea hatimaye kifo cha milele. Lakini kwa upande mwingine, uaminifu kwa Mungu unatuletea msamaha, unatuletea amani, unatuletea upendo na furaha ya milele katika ujio wa Yesu. Isaya 15:9 inaeleza maneno haya, inasema katika siku hiyo itasemwa, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tufurahi na kushangilia wokovu wake. Ndugu pendwa, Karibuni Yesu yuaja. Wakati Yesu yuko anajiandaa kuja, shetani anawafanya watu wamwabudu na kuabudu alama ya mnyama na kupokea alama ya mnyama. Yuko anaandaa ulimwengu kupigana na mwana kondoo, yuko anaandaa watu kumsaliti Mungu. Lakini kwa upande mwingine, Yesu anajiandaa kwa ajili ya kuangamiza waovu wote na shetani akiwemo. Na mabaki watabaki waaminifu kwa sheria ya Mungu, wataendelea kujiandaa kukutana na Mungu kwa sababu Yesu karibuni anakuja. Je, mpendwa, uko tayari kuwa miongoni mwa mamilioni ambazo Yesu atakuja kuchukua, ambao wataendelea kuwa waaminifu kwa Mungu? Kama uko miongoni mwao, tuombe. Asante Yesu kwa sababu unatuandaa kwa ajili ya wakati wa furaha, ujio wako ambao ni tumaini lililobarikiwa. Kwa upande mwingine, wakati wengine watakuwa wakihuzunika, tupatie neema tu miongoni mwa watakaofurahia ujio wako. Mimi na mtazamaji na msikilizaji, tutii sheria zako na tukufuate mahali uendapo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare. Mungu akubariki.
Nije kwako.